Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ansha wa bara wa khalaqa almaa wathara wa abda kulla shay'in wa dhara la yaghibu an basarihi saghirun namli fil layli idha sara ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى. وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. ونجى الخليل من النار فصار هرها بردا وسلاما فاعتبروا بما جرى. وآتى موسى 9 آيات فما ذكر فرعون ومن أوى. وأيد عيسى بآيات تبهر الورى. وأنزل الكتاب على محمد فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تثرى. وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى صلى الله عليه وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى، وعلى عمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى علي بحر العلوم وأسد الثرى، وعلى بقية أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الهدى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضية عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Khutba yetu ya leo tutazungumzia, ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo limetokea hii wiki kwa ndugu zetu wa Turuki, ndugu zetu wa Turkey pamoja na Syria. Tutazungumzia kuhusu zilzal, mtetemeko wa ardhi ama earthquake. Wakati inapotokea hiyo mtetemeko wa ardhi kwa ndugu zetu kama wale ambao wamepoteza watu maisha, zaidi ya watu 10,000 wamefariki, wengine wamezikwa kwenye vifusi. Ni funzo gani ambalo mimi na wewe tunapata kwa hawa ndugu zetu waliopata na janga kama lile? Ibadallah, inna Allah ta'ala yukhawifu ibada wa yursilu alayhim ma yasha'u min jundi la'allahum yarji'una ilayhi. Ndugu zangu Waislamu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka yukhawifu ibada, anawaingiza hofu waja wake. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anatuingizia tunakuwa na uoga, wa yursilu alaihim ma yasha'u min jundi, na Mwenyezi Mungu ana wanajeshi wengi sana. Wanajeshi sio malaika peke yake, kuna kila aina ya wanajeshi ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anaweza kuwatumiliza hao wanajeshi wakati wowote ili sisi tuweze kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah anasema katika Suratul Isra, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama nursilu bil ayat illa takhwifa, na hatutumilizi zile aya zetu, dalili na saini zetu, isipokuwa ni kuingiza uoga katika nyoyo za Waislamu. Wakati tunapoona watu wamepatikana na janga kama hili la mtetemeko wa ardhi, wakati tunapoona watu wanafariki, ndugu zangu, watoto wadogo wanazikwa, mama yule anatolewa mtoto wake akiwa mama amefariki, mtoto yuko hai. Yote haya ni mafunzo ili sisi, mimi na wewe, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ardhi ambayo tunaikanyaga, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameiweka ardhi kwa sababu zake. Allah anasema alam naj'alil ardha mihada wal jibala autada. Mwenyezi Mungu ametujalia hii ardhi kuwa tandiko, yani iko flat, na akatuwekea majabali ili iweze kuzuia ardhi kama hii. Lakini wakati inafika hata yale majabali yenyewe yanatingisika, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo ambalo limewafanyikia ndugu zetu wale, watu wengi wakafariki, ndugu zangu Waislamu, hili jambo linaweza kumfikia mtu yoyote katika dunia mahali popote. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuzuia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu amepanga jambo liwe, hakuna yule atasema hili jambo haliwi. Angalia tu mfano wa mauti, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama muko katika majumba makubwa, majumba ya kifahari, lakini umejaliwa wewe kufa, yule malaika ataingia, atachukua roho yako pale pale. Tuna mifano mingi ndugu zangu, marais wengi wamefariki. Hawa marais walikuwa na mabodyguard wamewalinda, lakini hawakumuona yule malakul maut. Aliingia akachukua roho yake, na yule mtu ambaye ni rais ama ni queen ama ni yoyote yule mkubwa wa kidunia akaweza kuondoka hapa hapa duniani. Kwa hivyo hii, ndugu zangu Waislamu, ni funzo kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu yeye akitaka jambo liwe, Mungu anaamrisha tu kuwa na lile jambo linakuwa. Allah hahitaji kutumia nguvu, ndugu zangu Waislamu. Tuko na mifano mingi Mwenyezi Mungu anatuelezea kuhusu wale ashabul fil. Sura fupi lakini ina maana mingi na mafundisho mengi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Watu na mandovu wanakuja kuvunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu anatumiliza wale ndege, wale birds ama wale vijuni wamebeba vijiwe vidogo, tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, mwisho wao ukakuwa pale pale hawa ashabul fil. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka kuleta adhabu, Mwenyezi Mungu akitaka kuleta jambo lolote, ndugu zangu, hakuna mtu wa kuzuia jambo kama lile. La kufanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu asiweze kutupatia adhabu ambayo mimi na wewe hatuwezi kuivumilia. Jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, ile adhabu sio adhabu tuseme, lakini yale janga ambalo limewapatia wale ndugu zetu wa kule Waturuki na Wasiria, ile ni mmoja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah anatuelezea baadhi ya mitihani ambayo tutapambana nayo hapa duniani. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawf. Hii uoga huu ni mtihani mkubwa ndugu zangu. Wale ndugu zetu ambao wamesurvive, ama wale ndugu zetu kule Waturuki na Syria ambao nyumba zao hazikupatikana na mtetemeko, saa hizi wako na ile hofu, wanaogopa. Wako katika majumba yao, lakini wanaogopa isije tena mtetemeko ukatokea anytime. Ile uoga ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju', njaa. Saizi wale watu kule, ndugu zangu, wako na njaa. Mtu alikuwa na biashara yake, alikuwa na duka lake, duka lile limeisha dakika hata sio dakika moja. Ile mtetemeko haujamaliza hata dakika, umefanya kila kitu chini. Njaa imeingia katika wale ndugu zetu. Ndio maana kuwa ndugu zangu, unaweza kuamka wewe ukalala ni tajiri, asubuhi umeamka ukiwa maskini, huna chochote. Hili ni funzo ambalo tutaenda kuangalia kulingana na wakati. Yale mali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia hapa duniani, tusiwe na kibri ndugu zangu, tukaona sasa sisi tuko na mali, hii mali mimi naweza kufanya kila kitu. Mali kama yale Mwenyezi Mungu anaweza kuyaondoa dakika moja, hata ni nyingi. Angalia wale Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura, tunafikiri sura Nuh, sura Nun, wal qalami wama yasturun. Wale watu wanasema akaingia katika lile shamba lake, akasema mimi hili shamba sidhani kama litaisha. Yule mwenzake akamwambia Mwenyezi Mungu huyu anaweza kuondoa, anasema haiwezekani. Mwenyezi Mungu alisambaratisha shamba lile, asubuhi inakuwa hakuna kitu chochote. Wale ndugu waliingia katika shamba lile wakisema la yusrimunnaha musbihin, tutakuja kuvuna asubuhi na mapema ndio tuchukue mali mazuri, shamba la baba yao. Fatafa alaihim taifu min rabbik fa asbatu kaswarim, wao wamelala, fikra yao ni kwenda kuvuna asubuhi ndio maskini wasipate. Mwenyezi Mungu anasema fatafa alaihim taifu min rabbik fa asbatu kaswarim. Adhabu ilikuja usiku kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikachoma kila kitu, shamba likakuwa kama limevunwa, na jana yake shamba lilikuwa limejaa kila aina ya matunda. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajiri wako na wangu, ndugu yangu Muislamu, usitufanye tukakuwa na kibri mpaka tukaona mimi nikikufa hata watoto wangu wajukuu wangu watakuwa wanarithi, nimeacha watu wazuri. Mungu anaweza kuondoa siku moja na kila kitu kikakuwa kimeisha. Ndugu zangu Waislamu, tutakuja kuzungumzia hilo baadaye kama itakuwa wakati umeturuhusu. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, anasema Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu, wazalazilu min alayati allati yukhawifu Allahu biha ibada kama yukhawifuhum bilkusufi wa ghayrihi min alayati wal ahadith wal hawadith laha asbabun wa hukm. Anasema ile mtetemeko wa ardhi, wakati mtetemeko unapotokea hapa hapa duniani, hizi ni dalili ya Mwenyezi Mungu anatuingia sisi tuwe na uoga, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu anawaogopesha waja wake ili warudi kwake. Kama saa zile Mwenyezi Mungu anafanya jua linashikwa. Kuna wakati jua linashikwa kunakuwa black. Kuna wakati mwezi unashikwa, watu kama hiyo wengi hata habari hawana. Unaambiwa kuna salatul kusufu wal kusufu, tena tukasali jua limeshikwa, mwezi umeshikwa. Anasema utaachiliwa, tuache mimi niendelee na shughuli zangu. Wengi hata hana habari kuwa kuna salatu inaitwa salatul kusuf. Leo ni Waislamu tuko hapa ndugu zangu, tukiulizana, hebu nielezee salatul kusuf inaswaliwa vipi? Salatul kusuf inaswaliwa vipi? Wengi wetu itakuwa mimi sijui kabisa, hiyo swala ni mwanzo kuisikia. Lakini ukisema swala ya jua, swala ya mwezi, hapo fikra inakuja, lakini kuiswali mtu hajui kwa sababu amezoea kufuata imamu. Kwa hivyo yale ambayo Mwenyezi Mungu anayafanyia matukio hapa duniani, Mwenyezi Mungu anataka turudi kwake. Ndio anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Hii ardhi ndugu yangu ni mapito. Ad-dunya darul fania, hii dunia ni njia, ni nyumba ya kuondoka ndugu zangu. Wal akhiratu darul baqiya, lakini ile akhira, maisha ya mbeleni, ndio sehemu ya kubakia milele na milele ndugu zangu Waislamu. Hata Mwenyezi Mungu amesema aya nyingi, wal akhiratu khairun laka mina wal akhiratu khairun, yani akhira ni bora kuliko maisha ya hapa hapa duniani. Aya nyingi Mwenyezi Mungu amefananisha dunia na akhira. Mbele anasema wewe ujue, lakini akhira ndiyo bora kuliko maisha ya hapa hapa duniani. Kuna mifano mingi ndugu zangu, mtu anakuwa hajajiandaa.
Hii ambayo imetokea kule Uturuki na Syria na nchi nyingine, wale ndugu zangu walikuwa walijiandaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alijua. Wako katika majumba yao, pengine wanaangalia TV, wanafanya shughuli zao, mara wanasikia mtetemeko wa ardhi, jumba lile ambalo limejengwa kwa fahari kubwa linaanguka kama imeangushwa na dakika moja. Hata dakika moja ni nyingi, jumba liko chini. Wewe una imagine ndugu yangu, lile jumba linaanguka na watu wako ndani ya nyumba kama ile, vipi inakuwa hatma ya watu kama wale? Wale ni binadamu kama mimi na wewe. Mungu ametuokoa mimi na wewe, hajatuletea zilzala, hakuna mtetemeko ambao umetufikia. Lakini hata ile ibra, lesson kupata katika wale ndugu zetu, leo tunaona ni maisha ya kawaida. Leo unaona Waislamu hata ile kusikitika ndugu zetu hakuna. Wanaona tena unaweza kulaumu, unajua hii imeanguka kwa sababu hii. Tunaweka mpaka siasa katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile imetikisika, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ile nchi ilikuwa hivi, unajua ardhi ilikuwa hivi. Hii yote ni amri ya Mwenyezi. Kwani Mwenyezi Mungu hakujua ardhi iko na hii na ile? Mwenyezi Mungu kama hataki, nani ambaye ataweza kufanyisha jambo kama lile, ndugu zangu Waislamu? Lakini ni lesson ambayo tumepata, ndio turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuwe waja wema. Tukiondoka duniani tuondoke tukiwa katika ile ya anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajr, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Turudi kwa Mwenyezi Mungu tukiwa radhi na Mungu uko radhi na sisi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii mtetemeko ya ardhi ambayo inatokea sehemu za duniani ni moja katika zile dalili za kiyama ambazo alizungumzia nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna min ashrati saa kasratu zalazil, miongoni mwa dalili za kiyama ndugu zangu ni kuwa itapatikana mitetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, la taqumu saa hatta yaqbidha al-ilmu wa takthuru az-zalazil wa yatakarabu az-zamanu wa tadhhuru al-fitan wa yakthuru al-harj wa huwa al-qatl. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Imam Ahmad, anasema la taqumu saa, kiyama hakitasimama. Anatuelezea miongoni mwa dalili za kiyama, hata yakbidha ilmu, mpaka ile ilmu ya dini iweze, wale wanavioni wanakuwa ni wenye kufariki mmoja baada ya mwingine. Wale walioshika dini kisawasawa na kuijua na kuieleza, inafika wakati unasikia shekhe fulani amekufa, shekhe fulani amekufa. Tukiona mashekhe wale waliokuwa na ilmu wanaondoka mmoja baada ya mwingine, tujue sasa kiyama kiko karibu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ilmu hakuna. Watabakia ni nani? Ni wale watu ambao hawana ilmu. Ndio pale dunia itazidi kuharibika, ndugu zangu Waislamu. Dalili nyingine, watakthuru zalazil. Mtume anasema mitetemeko itazidi, itakithiri mitetemeko ya ardhi. Mara utasikia huku kumetetemeka, mara utasikia pia huku kumetetemeka. Ukiona mitetemeko ya ardhi inatokea sehemu mbalimbali, ujue ndugu zangu, kiyama kiko karibu. Sasa la kufanya ni nini? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatakarabu zaman, miongoni mwa dalili za kiyama, zama zinakaribiana. Na hii leo tumeona ndugu zangu, hata watu wengi wanasema, unaamka asubuhi, siku hizi siku zinakimbia kweli kweli, watu wanasema wenyewe. Hizi ni dalili za kiyama alizoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaamka asubuhi, jioni imefika, unalala tu kidogo, unasikia alfajiri imetokezea. Hii ni miongoni mwa ashratu saa ya watadhhiru alfitan, fitna inadhihirika, inakuwa nyingi. Watu wanatiliana fitina kwa fitina, watu hawapendani duniani ndugu zangu. Wewe unakuja kumtilia huyu fitina, wewe unamtilia yule fitina. Hii ni katika zile ashratu saa. Wa yakthuru alharj wa huwa alqatl, uuaji utakuwa umekithiri, mara huku kumeuliwa, kama tunaona ndugu zangu Waislamu, kila siku kuna sehemu za hapa hapa nchini watu wanavamiwa, wanauliwa, mara kule sijui Baringo, mara Lamu, mara wapi, mara wapi. Kila ukiangalia TV Nyuzi ile haiwezi kukatika bila kusema watu fulani wameuliwa sehemu fulani. Hii ni moja katika dalili za kiyama. Nini tunafaa kufanya ndugu zangu? Tunafaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba tauba nasuha. Mungu yuko tayari kutusamehe na yuko tayari kutusamehe madhambi yetu. Wa hadhihi zalazilu min hukmi Allahi ta'ala fa idha waqa'at bil muslimina fa innaha min ar-rahmati bihim bilidafati lama fiha min at-takhwif wat-tadhkir wal-uqubati lil-usat. Ndugu zangu Waislamu, hii mitetemeko ya ardhi ambayo inafanyika hii ni kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtetemeko ukiingia katika nchi ya Waislamu kama vile Uturuki, najua asilimia kubwa ni Waislamu. Kule Syria asilimia kubwa ni Waislamu. Fa idha waqa'at bil muslimin fa innaha min arrahmati bihim, ile mtetemeko unapotokea katika nchi za Waislamu basi ujue ni rahma kwa wao. Bilidafa, kwa kuongezea, lama fiha min at-takhwifi wat-tadhkir wal-uqubati lil-usat. Wakati inapotokea kwa Waislamu inakuja kuwaingiza uoga warudi kwa Mwenyezi Mungu, inakuja kuwakumbusha kama maisha ya duniani ni mafupi, unaweza kuondoka bila kwaheri. Ndugu zangu Waislamu, inaonyesha kuna adhabu ya wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Wewe una imagine ndugu yangu, mtetemeko wa ardhi umetokea, Mungu asitujalie, na imekupata mimi ama wewe katika baa tunakunywa pombe, baa inatingisika, inaanguka, unakufa katika kifo kama kile. Mtetemeko wa ardhi unakuja unakupata juu ya mwanamke mnafanya zinaa na umefariki katika hali kama hiyo. Mtetemeko wa ardhi umekuja, imekupata unachukua mali za riba, imekupata unadhulumu huyu na yule, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Ndugu yangu Muislamu, huwezi Mwenyezi Mungu akasema wewe bwana, nilikutikishia ardhi ukakufa, basi mimi nimekusamehe madhambi yako. Hapana. Ndio kila siku Muislamu anafaa aombe husnul khatima, mwisho mwema. Vile mwisho wa kuondoka hapa duniani hatujui ndugu zangu. Ndio pale Ibn Umar anasema idha amsaita fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa. Wewe jioni imekuingilia ndugu yangu, usingojee kama asubuhi itakufikia, huna uhakika. Na asubuhi ikikufikia usikuwe na uhakika kama mimi jioni itaniingilia. Hawa ndugu zetu ni funzo kwetu sisi ndugu zangu Waislamu. Wakati walipokuwa katika majumba yao hawakujua kitu kama kile kitatokea. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema la tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui utakufa wapi. Lao kama walikuwa na ilmu wale, kama kesho kutakuwa na mtetemeko wa ardhi, kila mmoja angekimbia yale majumba yao akakimbilia sehemu kavu ama sehemu nyingine. Lakini hii ilmu iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake, ndugu zangu Waislamu. Hii ni lesson kwetu sisi tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu kutubia. Ni mengi tunafanya ndugu zangu. Hawa ndugu zetu walikuwa na plani nyingi za kheri, walikuwa na plani inshallah mwezi wa Rajab unamalizika huu, mimi niko tayari kungojea mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani haukufika, wameingia katika kaburi ndugu zangu Waislamu. Na kifo ambacho wamepitia ni kifo cha kuumiza ndugu yangu, sio kile kifo cha kuwa leo uko pale kitandani unakufa, watu wako wanakuona, lakini roho yako inakatika na huku umeporomokewa na majumba, mawe yamekugonga, na ilikuwa yale Mwenyezi Mungu anayetaka na mnusuru, na yule Mwenyezi Mungu anasema wakati wake umeisha, hakuna wa kumnusuru. Ndugu zangu Waislamu, ndio funzo kwetu sisi tunapata. Inafika wakati ndugu yangu, Mwenyezi Mungu, wewe uko na familia, umeoa na watoto. Mwenyezi Mungu inafika wakati anakuchukua wewe baba, anaacha watoto nyuma. Ama Mwenyezi Mungu anachukua mtoto anamwacha baba akiwa hai. Hii yote ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo vijana wengi wanajidanganya, wanasema sisi tuko na maisha baba, sisi ndio vijana wa kesho. Hiyo kesho sio kesho ya akhera, ni kesho ya dunia ndio wanazungumza. Na kila siku tunaambiwa nyinyi ni vijana wa kesho. Hiyo kesho ni ya wapi? Ni kesho ya kuja kuongoza nchi kama hii, lakini sio ile kesho ya akhera. Vijana wanaona sisi tuko na maisha, hatuwezi kufa. Ni wangapi ndugu zangu wamekufa wakiwa wadogo?
Wacha wewe sasa hivi umefika hiyo umri, na wengi unawajua watoto wadogo walikuwa unawajua wamefariki dunia, itakuwa wewe. Ukiona Mwenyezi Mungu hajakuchukua, rudi kwa Mwenyezi Mungu kabla hujarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka turudi kwake tusamehe madhambi, sisi tunazidi kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi sahihi iliyopokelewa na Abu Daud, ummati hadhihi umma marhuma, anasema umma wangu, umma wangu, hadhihi umma marhuma, huu umma wangu umerehemewa na Mwenyezi Mungu. Hakuna adhabu inatufikia kama wale waliokuwa kabla yetu. Ndugu zangu, watu wanakuja na upepo tu, papo inachukua kila mtu, kelele tu inachukua kila mtu, maji inasomba kila mtu. Lakini Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ummati, umma wangu, hadhihi ummatu marhuma, huu umma wangu umerehemewa. Kivipi? Adhabuha fi dunya, adhabu ambayo umma wangu wanapata hapa duniani, alfitan, ni fitna. Fitna ni adhabu kubwa ambayo tuko nayo. Wewe uko kazini pale, unaenda kumtilia fitina mwenzako afutwe kazi. Wewe uko pale mahali unaenda kumchomea mwenzako atolewe. Unakuwa na ile fitna, ndugu yangu Waislamu. Na fitna kama hizi, wewe utaweza kuondolewa mahali kwa sababu mtu amekuletea fitna, na yule mtu ambaye yuko pale hawezi kukaa. Ndugu zangu Waislamu, mimi naweza kutoa mfano ambayo jambo limenifikia zamani, miaka nafikiri 2003 huko nilikuwa nafundisha hapa hapa Nairobi, na jamaa mmoja ambaye tulisoma na yeye akakuwa sasa tuendelea vizuri, ni madrasa tu. Akakuwa sasa kuna ile fitna inaingia, kwa sababu yeye ni imamu, sisi ni walimu peke yake. Anataka kuleta mtu kutoka kwao kuchukua nafasi ya mmoja wetu. Fitna akaziingiza, sisi hatufanyi nini? Hatuingii kwa wakati madrasa. Ikawekwa komiti, komiti wakampatia kitabu, ile kitabu mwalimu akiingia ana sign. Mambo ya madrasa hayo, mshahara wenyewe ni 6,000 na unasainishwa ukiingia, unasainishwa ukitoka. Ukiingia una sign na unaandika time, ukitoka unaandika time. Tukaona hii ni kitu kidogo, lakini ile fitna bado imemvaa. Ikakuwa wewe umeingia saa 3, kitabu unapata kimeandikwa saa 4, ili wewe uonekane uingie kwa time. Lakini Mwenyezi Mungu, watu wanasema Mwenyezi Mungu ni nani? Yaani Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ndugu zangu Waislamu. Ile siku ya kupeleka ripoti kile kitabu kupelekwa komiti, Mungu akamjalia huyu bwana akasahau kitabu katika klasi yake. Ile kupita pita nikakiona kitabu pale, nikiangalia zile masaa nimeingia sio masaa zimeandikwa kwa kitabu. Nikasema alhamdulillah, wacha kitabu kikawashie jiko nyumbani kwangu. Nikachukua kitabu cha rekodi mimi nikaenda nacho nyumbani. Bwana naulizwa, anasema haya, leta kitabu cha rekodi. Kitabu hana. Ustadhi, uliona kitabu? Nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, sijaona kitabu. Kitabu unacho wewe mwenyewe, kitabu gani? Sio tunakurudishia. Anapigia kelele na komiti, kitabu nishakiwakisha jiko kitambo, hata makaa yanawaka. Mwisho tukatoka na yeye vile vile akatoka sehemu kama ile. Hii ndio fitna ambayo tuko nayo. Hata misikitini kuna fitna, ndugu zangu. Fitna haziko makazini peke yake, kila mahali. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adhabuha fi dunya alfitna, adhabu ya umma wangu duniani ni kufitinishana. Wazalazil, na hii misukosuko, mitekete, yani earthquake, mtetemesho, mtetemeko wa ardhi, walqatl, na kuuana. Hizi ni miongoni mwa adhabu ambazo ziko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia ndugu zangu, wakati hauruhusu, lakini hii mtikisiko wa ardhi ambao unatokezea unatukumbusha mambo ya akhira. Ni aya ambazo Mwenyezi Mungu ashazieleza. Tena haya ambayo yametokea Uturuki, sura ile Suratul Hajj aya ya kwanza na ya pili, mambo haya haya yamefanyika katika hao Waturuki, ndugu zangu Waislamu. Inna min akbar al-idhati fi zalazil at-tadhkiru bil yawm al-akhir, miongoni mwa mawaidha makubwa ambayo yanapatikana katika mtetemeko wa ardhi ni kukumbuka siku ya akhira.
Mwenyezi Mungu anatuelezea nini itafanyika siku ya Kiyama katika Suratul Hajj aya ya kwanza na ya pili. Allah anasema ya ayuhan nas ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Allah anaita watu wote, kabila zote, dini zote, weupe weusi, wote wanaitwa nas. Unajua katika Qur'ani kuna ile makhsus. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini peke yake anaposema ya ayyuhalladhina amanu. Ndio Ibn Mas'ud anasema ukiona aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, ujue mbele ya hiyo aya kuna amri Mwenyezi Mungu anaamrisha ama kuna makatazo Mwenyezi Mungu anakataza. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaita watu wote. Hapo Mwenyezi Mungu anatuita sote duniani, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Kwa sababu watu wote wa dunia hii, ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anaamini Mungu sio yule Mungu ambao tunamwabudu, isipokuwa wale ambao hawaamini Mungu. Hii ni katika ile wale tunaambiwa ni katika ile tauhidur rububiyya. Tauhidur rububiyya akarra bihi al-kuffar fi ahdi an-nabi. Wale makafiri walikubali Mwenyezi Mungu ndio Razzaq, anaruzuku, Mwenyezi Mungu ndio analeta hii na hii. Makafiri wenyewe wanajua mpaka leo, lakini hawaamini, haikuwaingiza katika Uislamu. Allah anasema ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata as-saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa kiyama ni kitu kubwa. Siku ya kiyama ndugu zangu, utakuwa na mtetemeko kila mahali. Hii imetokezea kule nchi moja, mbili, tatu, nne, lakini Mwenyezi Mungu anasema ogopeni, kwa sababu inna zalzalata saa, hakika mtetemeko wa ardhi, mtetemeko wa kiyama, shay'un adhim, ni kitu kikubwa sana. Nini inafanyika wakati ardhi inatetemeka? Mwenyezi Mungu anatuelezea atakayofanyika siku ya kiyama. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdiyatin amma arda'at, siku ile ya mtetemeko wa kiyama, mwanamke yoyote anayenyonyesha anamtupa mtoto wake. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, mwanamke aliye na mimba, mimba inazaliwa siku hiyo hiyo. Watara nnasa sukara, utaona watu kama walevi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wama hum bisukara, hawa watu si walevi, walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Leo haya maneno ndugu zangu ni ya siku ya Kiyama, lakini kule Uturuki ndugu zangu, wakati wa mtetemeko ile wa ardhi, jumba laanguka, mama amebeba mtoto wake ananyonyesha, atakuwa na time kwenda kumsave mtoto wake? Bila shaka mtoto kama yule ataanguka. Kuna ile klipu imeonyeshwa ndugu zangu, mama alikuwa na mimba, mtetemeko ukakuja, mama yule amefariki, mtoto yule akaja kupasuliwa mtumbo, mtoto akatolewa akiwa yuko hai. Mama amefariki, mtoto yuko hai. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, yule mwanamke aliye na mimba, mimba kama ile itatoka. Haya yote ni ile adhabu ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu. Watara nnasa sukara, utaona watu ni kama walevi, hawajielewi. Wale ndugu zetu saizi, ndugu zangu, hawajielewi. Kila mmoja alikuwa na mali yake, anakuwa na majumba yake na magari yake, leo amekuwa maskini, anakaa katika hema. Ndiyo bwana mmoja Mturuki ambaye alisurvive katika ile earthquake anasema, yule landlord wangu alinifukuza katika nyumba yake, nilikuwa nimepangisha nalipa rent kama kawaida. Akaja akaniambia, we, hii nyumba kuanzia mwezi ujao napandisha rent, wewe amua kama utakaa rent imepanda, huwezi toka katika nyumba yangu, mimi bwana sijaokota hizi pesa. Akanifukuza kwa sababu sikuwa na uwezo wa kulipa ile rent anayotaka. Lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule landlord ambaye alinifukuza, leo mimi na yeye tuko pamoja katika hema moja, tunaota moto. Ile nyumba ambayo alikuwa anajifadhili nayo yote imeanguka chini, hana mbele wala nyuma. Leo mimi na yeye tuko katika hema moja, tunaota moto. Hii ndio tunaojua ndugu zangu, mali inaweza kuondoka kila any time. Mali hii ndugu zangu, usipoitumia katika njia mzuri, Mali usipoitumia katika kuinvest mambo ya akhera, wakati inapokuondokea utakuwa wazimu. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama wale matajiri ambao walikuwa na mali, walikuwa na jaha, nafasi mzuri, wataanza kulalamika kwa Mwenyezi Mungu, ma aghna anni maliya halaka anni sultania, mali yangu haikunisaidia chochote, ule utukufu wangu wajua duniani mimi nilikuwa mtu wa juu sana, lakini leo hakunisaidia na kitu chochote. Kwa hivyo hii mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia ndugu zangu, kwanza ni mtihani mkubwa, utaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema katika ile hadithi, lan tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusala an arba, mguu wa mtu hautanyanyuka siku ya Kiyama mpaka uulizwe mambo manne. Moja, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Allah atakuuliza wewe Muhammad, Ali, Fatima, Ruqayya, ulikuwa na mali sana duniani, uliyachuma vipi? Uliyapata kwa njia gani? Na uliyatumia vipi? Hilo ni swali ambalo tutaenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Leo tunapata mali, vijana leo wanataka mali za bure kutumia zile beti. Hawataki kufanya kazi, wao wana beti tu, wanataka mali ya bure. Allah anasema hii ni haramu, lakini kijana hata msikitini vijana wana beti. Yeye amekuja hapa msikitini, sala bado, akitoa tu simu siku anatoa kusoma Qur'an. Sasa wako msikitini, kama hujasoma kusoma Qur'an unatoa simu kufanya nini? Unaona vijana wako betting ndani ya misikiti ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema anna almasajida lillah, hata ile heshima hauna. Uko busy kipembeni, una beti una beti una beti, hata akili yako haina. Ama kama sio betting, uko busy unafanya vituko vyako ambavyo si. Ndani ya misikiti ya Mwenyezi Mungu ile hofu ndugu zangu hakuna. Hivi ndio vijana wetu wako leo. Kijana anachali msikitini mpaka anajisahau. Utamwona anacheka cheka peke yake pale kipembeni, sema huyu kama hajaingiliwa na jini huyu akili zake haziko sawa. Akili ziko sawa sawa, anafurahishwa na kimada chake. Anatumiwa picha, anatumiwa video ndani ya misikiti ya Mwenyezi Mungu, vijana ambao wanatumia hizi simu. Ndio maana itaenda kutushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mungu atakuuliza mali yako uliyachuma vipi na ukayatoa katika njia gani? Na Mwenyezi Mungu akaja kuwasifu wale wenye pesa zao ambao wanasaidia maskini. Allah anasemaje katika wale sab'atu yudhilluhum Allahu ta'ala fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalu ma yunfiqu yaminu. Miongoni mwa wale watu ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu, watu aina saba. Yule ambaye tunamkusudia ni huyu mwenye kutoa. Mtume anasema wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, na yule mtu ambaye anatoa sadaka yake, fa akhfaha, akaificha ile sadaka. Allah hata anasema la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msitoe sadaka zenu kwa kusema na kuudhi. Leo Ramadhani iko karibu, ndugu zangu Waislamu, utaona matajiri ndio pale sasa wanakuwa wema. Tena wema wao ni nini? Kupigisha watu laini kutoka hapa mpaka Embakasi. Waislamu wamepiga kama wanaenda kuvote, wanangojea zaka. Tajiri anatoka na piana bahasha bahasha, umekalishwa kuanzia asubuhi mpaka saa 10, ukifungua ni shilingi 200 iko ndani ya bahasha. Miaka masaa yote hayo, tena nakwambia usirudi tena hapa, nishakupatia zaka yako. Allah anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msitoe sadaka zenu kwa kusema na kuudhi, ifiche ndio itakubalika kwa Mwenyezi Mungu. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, mtu ambaye atatoa sadaka yake aifiche, hata la ta'lamu shimalu ma yunfiku yaminu, mpaka mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa pesa ngapi. Wewe unamsaidia mtu, inabakia baina wewe na Mwenyezi Mungu peke yako. Lakini leo tunataka sisi kusaidiana. Kama kuna mjengo unasema unampatia yule, chukua pesa hii, lazima unitaje. Mtu fulani ametoa 20,000, unataja, unasikia raha. Ile sadaka ile ndugu yangu haiendi popote. Ndio katika wale watu ambao wataitwa siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mmoja wao ni yule mtu ambaye alikuwa anatoa mali yake sana katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamuuliza, vipi wewe mali yako ulikuwa unatumia vipi? Mwenyezi Mungu alikuwa anajenga madrasa, anajenga misikiti, nanunua hii, nasaidia wajane. Mwenyezi Mungu anasema ni kweli, lakini ulifanya yote ndio watu wakusifu, watu washakusifu, leo huna chochote, unaingizwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu, hii mali ambayo tuko nayo kabla haijaondoka kama hawa ndugu zetu, tunafaa kuitolea katika njia za Mwenyezi Mungu. Allah amesema aya nyingi ambazo hatuna haja ya time ya kuzisoma. Allah anasema aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah anatujulisha biashara. Je, nisiwajulisheni biashara itakayookoa na moto wa Jahannam? Kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kupigana jihadi, kujitolea na mali yako na nafsi yako, hiyo ndiyo biashara itakayokuokoa na moto wa Jahannam. Tukimalizia ndugu zangu, wakati hauruhusu, hii ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tunakanyaga, kuna siku ambayo tutaondoka, tutaingia katika hii shimo ya ardhi. Kuna watu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatueleza walikuwa na nguvu kushinda sisi. Allah anasema katika kitu watu wa Ad, watu wa Saleh, anasema katika suratul Haqqa, Al-Haqqatu mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa kadhabat Thamud wa Ad bil-Qari'a fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiya wa amma Ad fa uhliku bi-rihin sarsarin atiya sakhara alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. Allah anatuzungumzia watu walikuwa na nguvu ndugu zangu. Waje hizi nguvu zetu za hapa na pale. Watu kina Adi walikuwa na manguvu, watu wa kina Saleh walikuwa na manguvu. Allah anasema katika sura Al-Fajr, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hawa watu hakuna walioumbwa mpaka sasa. Vile Mwenyezi Mungu alivyoumba watu wa Adi, watu warefu, watu wako na manguvu, hakuna mtu yeyote ambaye ameumbwa kama wao. Lakini Mwenyezi Mungu ni upepo tu, ile upepo inakuja inafagilia, wewe kuna jinguvu lako unapata, unaanguka, unazungushwa, unazungushwa, unazungushwa. Sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, usiku 7 na mchana 8, 7 nights 8 days. Hawa watu wanapata hiyo kupelekwa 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 na wakamalizika kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yale ambayo yamefanyika kule ni sisi, mimi na wewe tuwe na ibra, tuwe na mazingatio, tuangalie ndugu zetu wale na tuweze kuombea dua. Hatuna uwezo wa kuwapelekea chochote, lakini hata dua ndugu zangu hatuwezi kuwaombea. Wakati unaswali muombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu waliokufa, ewe Mwenyezi Mungu waweke mahali pema peponi. Wale yani waombee dua ndugu zako, na dua kama ile ni dua inaenda moja kwa moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimaliza ndugu zangu, ile lesson ambayo tunapata, unajua hii ni mwezi wa February. Mwezi wa February ni siku ambayo ni mwezi wanaita wenyewe wasiokuwa Waislamu mwezi wa mapenzi. Kuna ile Valentine Day, kila mmoja amejiandaa, anataka kwenda kumfurahisha mke wake siku ya Valentine. Kama una mke, una yule kimada chako unataka kwenda kukifurahisha siku ya Valentine. Kidogo tunagusia kwa sababu hii ndio nilikuwa nataka nizungumzie leo, mahaba. Lakini vile tukio limetokea, ile ni bora kuliko haya mahaba yatazungumziwa wakati wowote. Kusherehekea Valentine ndugu zangu sio katika mambo ya Kiislamu. Angalia wale ndugu zetu wameyapata, wewe adhabu ikupate na wewe unasherehekea Valentine, na kuna njia nyingi za kusherehekea. Siku hiyo utaona vijana wa Kiislamu na wao wamo nguo za redi wamezipiga. Wewe kama hufanyi kazi kule Kenya Airways, wale ndio wanavaa red, ama wale watu wa moto. Sasa wewe hufanyi kazi huko, leo unapiga red ya kazi gani? Mbona usivae leo na kesho unavaa siku ya Valentine? Ukivaa vitu ambavyo vinafanana na wale, ujue moja kwa moja unakuwa katika grupu lake. Jambo lingine ni nini? Ni kupatiana maua siku ya Valentine.
Na siku hiyo usipopeleka maua na wewe umeoa, nyumba haikaliki. Utashinda, unajua tena ni mke wangu, acha ninunue nipeleke tu. Nisipopeleka mke wangu atakuwa mkali. Kwa sababu mke wako hana ile ucha Mungu. Ulioa mke wa dunia, hujaoa mke wa peponi. Mke wa peponi hawezi kutambua siku ya Valentine. Ukiona mke wako anakuhimiza, mume wangu, nimekuwekea tarehe pale, mimi nakungojea siku unipeleke hapa na pale, ujue mke wako ni mke wa dunia, lakini huenda Mwenyezi Mungu akambadilisha akakuwa mke wa peponi. Inategemea na vile wewe unamhandle mke wako. Hii Valentine kwa ufupi, ndugu zangu, si sherehe ya Kiislamu, ni watu ambao wanafanya. Na moja, kwa nini inafanyika hii? Inasemekana ndugu zangu, siku ile ya Valentine wale Warumi ilikuwa ni siku ya vijana, wale vijana ambao wamefika marika ya kuoa lakini hawajaoa, wanaletwa wanawekwa mahali moja kama hapa. Kisha wale wasichana ambao hawajaolewa lakini imefika time ya kuolewa wanaletwa, wanaandika, kila mmoja anaandika jina yake kwa karatasi. Kisha yale majina yanawekwa mahali kubwa hivi. Kisha wasichana wanaenda kusubiri kule ndani. Vijana wanaambiwa haya, kila mmoja aokote kikaratasi. Kijana anaokota, anaokota ile jina ambalo umeokota, yule ndiyo mwanamke utaenda kukaa naye kama stay kwa mwaka mzima. Sio ndoa, mnaenda kujaribiana, kama we try. Mwaka mzima unaambiwa haya, sasa wewe utaenda na huyu, wewe utaenda. Hii inafanyika siku ya tarehe 14, siku ya Februari. Wewe utaenda na huyu, wewe utaenda na huyu, nendeni mujaribiane mwaka mmoja. Kama itakuwa mmeelewana baada ya mwaka mmoja ndio ndoa itafungwa. Lakini kama haikuelewana, wewe kijana utakuja tena mwaka mwingine kutafuta mke mwingine. Hapa ndugu zangu, kijana gani ataelewana? Huwezi kuelewana, wewe utapiga kila siku mwaka mwaka tu, kama ndoa za muta. Kila mwaka wewe unakuja, mimi bwana sikuelewana na yule mke, unapatiwa kitu kipya unaenda nacho ukijaribu. Baada ya mwaka mmoja unakuja, bado mimi, unapatiwa ngoma mpya, nenda ukaipige. Ndio maisha haya ya zinaa yanayofanyika katika siku ya Valentine. Sasa tujiulize ndugu zangu, mimi na wewe tunasherehekea sherehe gani kama hizi? Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea Eidul Adha na Eidul Fitr. Angalia ile siku za Eid. Siku ya Eid wewe umpeleke mke wako out, lakini siku ya Valentine lazima utampeleka nje. Hakuna makosa kupeleka mke wako out, lakini siku kama ile ya Void, ndugu zangu, usiseme mimi bwana, innamal a'malu binniyat. Sawa, Mungu anajua kilicho katika ndani yako. Mimi naenda naye, mimi sisherehekei Valentine, mbona usimpeleke tarehe 13, 15, nampeleka siku hii tena inakuja, nafikiri itakuwa weekday. Unaacha shughuli zako jioni, baba mzima umepata na keki na mayai, happy Valentine my wife, happy Valentine my love. Hii ndio yale mapenzi ambayo yatatuingiza katika moto wa Jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata na wenye kuyasikia mabaya na kuyaepuka. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakaha fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu Allahu al-yaqin salawatullahi wa salamun alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ad-din. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Ibadallah, inna Allah ta'ala yukhawwifu ibadahu wa yursilu alayhim ma yasha'u min jundi la'allahum yarji'una ilayhi. Qala Allah ta'ala wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Ibadallah, min ashrati as-sa'a kathratu az-zalazil. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam La taqumu as-sa'a hatta yaqbida al-ilm wa takthuru az-zalazil wa yatatarabu az-zaman wa tadhhiru al-fitan wa yuksiru al-harj wa huwa al-qatl. Ibadallah, inna min akbar al-'izat fi az-zalazil التذكير باليوم الآخر. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته وهو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم والله يعلم ما تصنعون.